Gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko na Diamond, Harmonize, Karima Story kaunganisha
Kalima Story kiunganishi.
Kiunganishi.
Okay. Kwa hawa watu wamekutana. Wamekutana tena.
Wamewakutanisha bwana.
Mashabiki.
Mashabiki.
Okay.
Ni kwamba hawa jamaa sijajua ni kitu gani ambacho kime wasababisha mpaka watu wakaingia kwenye hii engo ya kuwashindanisha Harmonize na Diamond.
Sawa.
Wakati ugomvi ulikuwa ni wa Rayvanny pamoja na Harmonize.
Na Harmonize, yeah. Unajua Diamond kuonekana kimya kama vile yani, afu kwa mfano kina Kalima Story wanasema kwamba Diamond ndo kamtuma Rayvanny akafanya kile kitu wakati hicho kitu sidhani kama kina ukweli ndani yake, kwa sababu Diamond tunamuona yuko busy na mambo yake, na hili swala hili halina nguvu kivile mpaka kufikia ya kwanza kutuma watu kwamba kafanya hiki na hiki ili lengo lake ili iweje, kwamba katume kafanya hiki na hiki ili iweje.
Rayvanny. Kweli. Kweli.
Sidhani kama Diamond anaweza akafikia hiyo hatua, lakini huwezi jua pia.
Ni binadamu.
Kwambia moyo wa ni binadamu, alafu sema moyo wa mtu ni kichaka, unabeba mambo mengi sana.
Kweli.
Mpaka ushtue ndio utajua kama kuna nini mle.
Samaki ana maji?
Ana maji mengi, ana mambo mengi ya kuongea lakini ana maji mdomoni.
Bwana, ni kwamba hawa mashabiki bwana wameweza ku manake hawa ni timu Wasafi ha?
Hiyo itakuwa ni Wasafi.
Wasafi. Wasafi bwana wameweza kuingia kwenye akaunti ya YouTube ya Harmonize na wakakusanya pale, wakasum up, wakajumulisha nyimbo kadhaa hapa. Kuna nyimbo ya All Night Stand ambayo mpaka sasa hivi ina milioni 2.7 views.
Views.
Kuna Ushamba ina milioni 6.
Okay.
Kuna mpaka kesho milioni 4.5. Kuna Jesh milioni 6.6. Kuna Bedroom milioni 4. Kuna Uno milioni 12. Kuna Hainistui milioni 2.9. Kuna Hujanikomoa milioni 2.7. Kuna Kushoto Kulia milioni 5.5.
Okay.
Jumla ni milioni 47 point milioni 47 na laki mbili.
Mbili. Okay.
Wakaenda kwenye akaunti ya Instagram ya Diamond.
Okay.
Huku juu ameandika Harmonize ni mwanafunzi, Diamond mwalimu. Kwa kwenye akaunti ya mwalimu sasa wakachukua wimbo mmoja tu, Jeje, ina milioni 47.
Sawa sawa. Okay. Sawa sawa.
Kwa maana yake hapa Harmonize amemzidi Diamond 200,000 kwenye nyimbo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Nyimbo 9.
Kwa wimbo mmoja wa Jeje.
Kwa hapo wana maana gani hapo yani?
Karima Story akaja akasema hivi, maana yake hapo sasa nataka kuonyesha kwamba Diamond ni mkubwa.
Ni mkubwa. Okay.
Karima Story akaja akasema hivi, wameishiwa WCB. Wameona wameshindwa na Harmonize na Paula na Kajala. Wameona waje na views za YouTube. Sasa kwani hii ina ubaya gani? Ndio msanii anajitengenezea fan page kwa sasa. Mnahangaika kwa sababu anawapindua, sio?
Kwamba Harmonize anajitengenezea fan page.
Fan page.
Ni fan base au fan page?
Ameandika fan page.
Mambo mengi.
Karima Story na mambo mengi.
Ni mambo mengi sana. Waga yuko fast.
Sikia hata hii ubaya gani alivyoiandika, mimi ndo nimeikosoa.
Okay.
Ameandika kwani hii ina unaya gani? Ina unaya gani? Ina unaya.
Badala ya ubaya.
Ina ubaya gani?
Taise Kalima Story ni
Ndo mtu ndo kwa sasa anajitengenezea fan page.
Hatari sana. Lakini hapo mimi nimeelewa. Hapa wanamaanisha kwamba hizi ni nyimbo ambazo walizitoa baada ya kuondoka WCB au baada ya kuondoka.
Yeah.
Na afu na muda ambao wameondoka Diamond naye alitoa Jeje, si ndio hivyo?
Baada ya kuondoka.
Lakini pia hajaweka ngoma yake nyingine ambayo alitoa na nini ile ya Wa, si ndio hivyo?
Yeah.
Wa si ndio alitoa
Sasa ndio wameamua kuchukua tu moja.
ngoma moja tu
Kwamba ngoma moja inalipa ngoma
zote. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba Diamond ni mkubwa au kwa hali hii?
Mimi sielewi kwa sababu hii ni taarifa ameleta.
Kwa manyimbo 9 kwa nyimbo moja.
Karima Story amekataa kwa anasema kwamba hivi Harmonize ndo kwanza anajitengenezea fan page, fan base yake, au sio?
Fan base yake. Okay, yeah.
Yeye alikuwa WCB, wale watu wa WCB walikuwa wanamsupport.
Walikuwa wanamsupport.
Katoka.
Kwa sababu anajitegemea.
Kwa katoka manake sasa hivi anaanza kutafuta watu wake ambao watamsupport yeye.
Watu wake mwenyewe. Kwa maana yake sio kesi kuwa na views hao kwa Kwa ngoma moja.
Sio kesi. Kwa ngoma moja.
Kwa sababu yeye ndo kwanza anasimama.
Kweli.
Okay.
Huyu hapa akaja akasema karne ya 15 katika kijiji cha Batan huko Romania kulikuwa na kanisa lililokuwa na utaratibu wa kuweka wanakondoo, kwamba na kuweka na kuondoa waliokuwa wanataka kuachana.
Wanandoa.
Kumbe
Kuwaweka wanandoa.
Kuwaweka wanandoa. Okay. Anasema kulikuwa na utaratibu wa kuwaweka wanandoa waliokuwa wanataka kuachana kwenye chumba kimoja maalum. Chumba hicho kilikuwa na kitanda, kiti, meza, kijiko na sahani moja tu. Kisha baadaye, baada ya wiki 6, wanandoa hao walikuwa wanatolewa kwenye chumba hicho na kuulizwa na askofu wa kanisa hilo kama bado wana maamuzi yale yale ya kutaka kuachana. Utaratibu huu ulitumika kwa zaidi ya miaka 300, lakini ni ndoa moja tu ndio iliyoweza kuvunjika katika kijiji hicho.
Kwa maana yake wengine walikuwa wanarudiana.
Wanarudiana.
Okay.
Ukiwaweka mle ndani
kwenye chumba, sahani moja, kitanda kimoja, kijiko kimoja, Shuka moja, alafu kwa maana yake msosi hamna.
shuka moja.
Alafu wiki 6.
Na msosi unakuwa unaletewa, lakini sahani ni moja.
Inakuwa mmewekewa kwenye msosi kwenye sahani moja.
Je, utaacha kula wiki 6 zote?
Hapo ndo unakuwa pa moto sasa.
Inabidi tuwale.
Funzo kubwa sana. Hiyo itakuwa itumike hata sasa hivi. Unataka kuachana, mnaweka sehemu moja. Je, watapatana? Mle kula tu mke wangu, kula tu mume wangu. Wanarudiana. Umempata?
Huyu hapa akaja akasema kwamba kinachoniumiza mimi saa hizi Zuchu na Nchumali, msanii mkubwa ni Zuchu. Yaani Zuchu na Nchumali, anasema kwamba yani Zuchu ni Nchumali watatu na Ibra wawili. Au nimekosea jamani?
Zuchu ni
kwamba anasema kwamba Zuchu ni Nchumali watatu.
Okay.
Yani Zuchu ni Harmonize watatu na Ibra Maana yake wasanii watano Zuchu.
Harmonize wawili. ndio wanamfikia Hatari sana. Mashabiki wa WCB hao.
Harmonize na Zuchu jamani kweli. Ndio maana hiki hapo unajua anatolea wapi? YouTube.
Yeah, wanaenda kuangalia views.
Lakini sasa watu wengi wanasema kwamba huwezi ukasema msanii mkubwa kwa kuangalia Kitu tu kimoja YouTube, au kwamba hii ngoma ni hit song kwa kuangalia YouTube.
YouTube kule.
Hapana.
Sababu niliona pia umeweza kulinganisha kwamba Zuchu ngoma yake ya Sukari ndio ngoma yake ambayo ina views wengi, ambayo ina milioni 27 mpaka sasa hivi. Halafu na Ibra ngoma zake zote toka ameanza kutoa ngoma YouTube, ana views yote, yani total views ana milioni 18. Alafu hapa ni milioni 27 kwa ngoma moja. Sasa wanasema hivi, yani Ibra anazidiwa na wimbo mmoja tu wa Zuchu. Anasema jamani, mambo muziki ya bana, sisi hatuko sana, tuko kwa mbali sana sisi.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Ciao.